A few moments later.
It is true. Hii video imenichukua 6 days. Nimekuwa nikiwaza manze jo kwa hii bedsitter yangu. Kunta, Hizi ni gani umefanya?
Kunta, Hizi ni gani umefanya?
Mbona umedecline hii offer?
Mbona umedecline hii offer and you need this money?
And you need this money. Why did you decline this offer?
Why did you decline this offer?
Huh?
Huh?
Now, I'll tell you why I declined this offer. Sawa? So kama ujui manze jo, let me tell you something. Kuna jamaa fulani alini approach, anataka things to do with advertisement na he was paying good money, but unfortunately I decided to decline that offer. Sawa? Si ati juu ni kiburi ama nini. Yes, I needed the money, but I'll tell you why I declined this offer. So kana mimi nikupeleke into details venye story inaenda. I'm Kunta from Kunta Reports.
Get ready, get ready, get ready.
So manzejo, it was just a normal day. Nilikuja nikapokea email fulani manzejo. Ukicheki hii email inasema, hello friend, our company is an option investment platform that focuses on predicting specific price trends trading. We have most professional trading system to ensure our platform is committed nini nini. Ukitaka unaweza pause usome hizo vitu zote. So ukicheki kuna ile line fulani inasema, we believe that our platform will highly meet the needs of your YouTube channel fans and achieve profitability. I hope we have the opportunity to work together. WhatsApp number ni hiyo, nitabla because sitaki tena mwende tena muwasalimie, sawa? So kupokea hiyo mimi juu nimetulia tena kwa bedsitter yangu, sina pake, yani sina madolari, nahitaji tena hizi madoo, Mimi namba nikachukua nikaenda nika WhatsApp, si ndio? Haya. So hapa sasa ndio story inaenda ikikuwa tamu tamu, sawa? So ukiangalia conversation inaanza hello, sawa? Akaniambia hello. Akanitumia pia hiyo email yenye alikuwa amenitumia, ndio anionyesha this is the person that you are speaking to, sawa? So akasema please send your channel link, sawa? Mara ya kwanza nikadhani huyu jamaa anaweza kuwa scammer, sawa? Sijui mbona alikuwa anafikiria ufala hivi ati nikimtumia link ya channel inaweza kuwa scam. But hakuna design mtu anaweza kuhack ati juu umemtumia link ya channel yako. So juu I was so cautious, nikamtumia jina ya channel, yeye mwenyewe aende aangalie, sawa? So akasema let me check, sawa? Akacheck. Kucheck akaona kijana kuna shughuli anapiga piga, si ndio? So akanipigia sasa hiyo projo yake. So akanitumia hiyo link, bado sikufungua. Sawa, akanizimia, this is our platform, please check. This product is a financial investment product in BTC real-time data synchronized trend compared with previous BTC trading platform. Nini more flexible, nini purchase method is abundant, ding, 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 ding. Yani tu ni vitu mingi mingi, anapiga tu vitu mingi mingi manzejo, si ndio? Nikazisoma hiyo wakati juu nilikuwa tena nataka hii do, nikazisoma, sawa. After amenipigia sijui venye hiyo shughuli yao inaenda, akaniambia how much does it cost to make a video, sawa? Alafu nikamuuliza how exactly would you like me to advertise, sawa? Juu hapa anasema to make a video. So mimi kwa kichwa changu najiambia ni zile segment za ads unaekanga in your, tuseme video naundianga, ile segment nawekeanga hapo in the beginning, sawa? Haya, kumuuliza swali akanitumia example, akaniambia this is a sample video, I need you to make a video like this, sawa? Alafu nikasema oh okay, so it's a full video. Nika mistake hiyo jina full, ona nikaituma tena full, sawa? Nikamuuliza how much are you willing to offer? Alafu akakach kidogo kwanza, akauliza why did you comment like full? Nikamwambia tulia, it was a typo, just calm down. Mbona unakuja tena na shana pre? Tuliza shana pre, si ndio? Akanambia okay bro. Alafu nikamchapia hiyo how much nini. Haya, Cheki venye aliniofa manzejo, $50 per video, 2 to 3 videos per week. Hiyo ni video moja hivi jamaa, video moja unakula kama thao 5, sawa? Najua tena hiyo ni pesa mzuri kwa mtu, kwa YouTuber mwenye anaanza. Hiyo ni pesa mzuri. Imagine upige vida 3 kwa wiki. Hiyo ni 15K. 15K manzejo. Sawa? Long term cooperation. Haya, si ndio tukaendelea. Akanitumia tena hizo vitu zake vile ziko to the many benefits you promote our platform, you will earn a lot of money for this. Mimi sasa hiyo kwa kichwa nasema enyewe mapake zinaenda kuingia walai, inaenda sasa kuwa tena, naenda tena kushika mapake, sawa. Mimi nikamchapia ni aje, okay, let's do this. I'll do it like an advert in the beginning of my videos for about 1 minute to 2 minutes so that it can still be seen, since I'm still doing videos that my audience resonate with instead of doing full videos about it. What do you think? Akaniambia naje, bro, I want to make a full video. Sawa? Nikamwambia unfortunately I have to decline the offer. So utakuja uniulize why did you decline this offer manzejo? Huyu jamaa ulicheki hiyo video alikuwa anataka niunde. So alikuwa anataka niundie mavideo kama hizo sijui kama 3 hivi kwa wiki. Na tena hizo ni video tena. Sio hamku click, yani hamku subscribe kwa hii channel to watch such kind of videos. Ingekuwa ni promotion ile advert ya 1 to 2, 3 to 2 minutes. Siwezi kata, hiyo ni shughuli safi, sawa? Akaniuliza why? Bro, we will cooperate for a long time. Sana jaribu kuniconvince. Ameona hapa huyu kijana kuna design anapiga shughuli. Tena si eti najigamba, sawa? Sijigambi, sawa? Nikamwambia no problem, but this is a risk I'm taking on behalf of my channel niche. Kama hujui niche ni the reason why you click will subscribe, sawa? So making full videos is not going to do it, considering even the price. Hata hiyo do haiwezi die, sawa? Don't worry about any problem, bro. Many YouTubers are promoting our platforms. We only make educational videos. We don't force people to join. People join voluntarily. Nikamwambia I'm not worried about that. If it's full videos, what is there to talk about for it? Take full video, just asking. Yes, I need the full video. Can you do it? No. Why, bro? Nikamwambia, nikaendelea na hiyo conversation, nikaendelea kuendelea. So majamaa, what is the moral lesson for this story? Saa ingine manze jo, madoo zinaweza kuja. Ningechukua hizi madoo tena mmeone tena nimeanza kuwapigia hizo mavideo za sijui za BTC, sijui za USDT, hizo mavideo si mnaelewa. Lakini tena hizo videos, that is not the reason you clicked on this channel. Hii channel mliclick kwa sababu mlikuwa mnataka kuona nikiwaambia vitu entertaining, educational in terms of what is happening in Kenya. Hiyo ndio maana mlikuwa mliclick hii channel. So I had to decline that offer because I value what my audience wants to enjoy. Sawa? Ningetaka ningechukua hizo doa alafu na muone nimewapost hizo mavideo, lakini unaona tena ingekuwa ufala. Ingekuwa tena ni ile advert ya ile 1 minute to 2 minutes. Hiyo ningepiga bila shughuli, lakini tena unataka tena ni make a full video 3 kwa wiki. Hapo tena uongo, hata kama do iko na nahitaji pia hapo uongo, sawa? So majamaa, siku zote nasemanga mimi si omlamuzi Omwanika the chief advisor. Kila mtu afanye vile anajisikia. Mimi nilifanya vile najisikia and what I saw right towards my audience. Hebu niambie hapo chini, ingekuwa ni wewe ungekataa hii offer, unalipwa 15K, unaunda tu video 3, 15K, ungekataa hii offer? Niambie hapo chini kwa comment section manze jo. So venye nimekuchapia, saa ingine kwa life inahitaji tena unachukua marimbi tiski tiski. Goodbye.